Nitunze muda wangu leo, basi wacha tuombe. Bwana Yesu, tunalibariki tena jina lako, jina lenye mamlaka na uwezo wote. Tunakaribia madhabahu yako kwa damu ya mwana kondoo, tutakase, utuoshe, utufinyange, utukarabati. Ni wewe uliye Baba, ni wewe uliye Mungu, ni wewe uliye msaada wetu wa karibu. Tunatamani kuja nywani mwako, tukae hapo ili tukusikilize wewe kile unachohitaji kusema nasi. Mioyo yetu imefurika kiu na shauku ya kutamani kuguswa na wewe. Tutetee, tutendee kwa namna ambavyo tutauona mkono wako. Sema nasi waziwazi ili tupate kuguswa na wewe na neema yako ikatembee pamoja nasi. Anza nasi ukituatamisha chini ya damu ya Yesu na kumaliza pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na kwa sababu nina uhakika kwamba ulikuwa pamoja nasi tulipoanza. Tulianza kuzungumzia kipande cha 4 katika mtiririko wa mambo muhimu ambacho kilikuwa na maneno yanayopatikana kwenye Waefeso 1 mstari wa 4 kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuweko misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo haukuumbwa ukawekwa popote, uliumbwa, uliwekwa sehemu au mahali ulipopaswa kuwepo, tena kwa sababu. Hatukusoma hiyo, lakini ukisoma ile Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza ukiendelea kusoma mpaka wa 23 wa 25, unaona namna Mungu ambavyo anaumba mazingira kabla ya kumuumba mtu. Mtu anaenda kuwekwa mahala ambapo Mungu amekwisha kumtengenezea. Kwa hiyo kabla hujaletwa, Mungu alishajua wapi unapofaa kuwepo. Hata kama mahali hapo wewe unapaona hapafai, aliyekukusudia ndiye anayejua zaidi kuliko wewe. Na ndio maana nikakwambia mahali ulipozaliwa, unapofanya kazi, unapoabudu, unapoishi, ulipooa na kuolewa, Mungu kukuunganisha na kukushikamanisha na hao watu si bahati mbaya, wala hajakosea. Uwe na uhakika kwamba ana kusudi, ana sababu na ana mpango tena mkubwa sana wa uwepo wako hapo. Na ndio maana nikakwambia usijidharau, usikubali kudharauliwa. Hakikisha unalitumikia na kuliishi kusudi la hapo ambapo Mungu amekuweka, tena kwa viwango vikubwa na kwa kumaanisha. Na ndio maana nikakupeleka kwenye hayo maswali matatu. Je, unajua kwa nini Mungu alikuumba? Swali la pili, kwa nini Mungu amekushikamanisha na watu hao na wala si wengine? Swali la tatu, kwa nini ulizaliwa kwa namna hiyo, iwe kwa kutaka ama nje ya utaratibu ama nje ya ratiba za wazazi? Usipojua hayo mambo, utajikuta unaishi vyovyote, unafanya kila kitu na wala huoni thamani ya ulipo na ulivyo. Na kuna wakati unaweza ukashindwa kufanya mambo kwa viwango stahiki tu kwa sababu umejidharau au umekubali kudharaulika. Hujajua kwamba wewe ni nani na ndani yako kwamba umebeba kitu cha thamani na cha maana kuliko maelezo, kama ambavyo Ezekiel ambaye ndiye role model wetu kwenye hiki ambacho tumeendelea kukiangalia. Sasa kwa wale ambao walikuwepo kipindi cha kwanza kabla hatujarudi kwenye ndoto, nilisoma hii misali na kuifafanua, lakini ninajua ni muda mrefu, inawezekana umeshasahau. Hebu turudi sasa kwenye kitabu cha Ezekiel. Kama unaandika Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ezekiel ni baada ya maombolezo, ni mbele ya Yeremia, maombolezo anafuata Ezekiel. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hebu turudi tena tuone hii misali iliyobeba somo letu, na tutakaa hapo kwa muda kadhaa kuchambua, kutafakari kilichobebwa na hiyo mistari. Kwa sitamani uwe na haraka, na hata ukipata nafasi baadaye rudi mahali hapo, soma kwa utaratibu, soma kwa utulivu kabisa. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Nitamani ulione lile neno mifupa kwa namna ya jicho la tofauti. Mstari wa pili, akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni mifupa mikavu sana. Kama una Biblia karatasi, lile neno mifupa mikavu sana lipigie mstari, mifupa mikavu sana. Angalia mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekiel anasema, e Bwana Mungu, wajua wewe.
Kuna kitu ninatamani nikielezee, nitakielezea baadaye kwenye kuna ajenda zangu. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nitafanya mambo makubwa, nitafanya mambo ya ajabu juu ya mifupa mikavu, kitu kisichokuwa na matumaini, ili mwisho wa siku ijulikane ya kwamba yeye ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikakwambia hapa mifupa ilitafutana bila kujali ya kwamba mfupa wa Ana uliokuwa umetupwa hapo ulikuwa umebebwa na tai ukapelekwa mahali pengine, mwingine ukabebwa na fisi ukapelekwa mahali pengine. Neno la kinabii lilipotoka kwenye kinywa cha Ezekiel ilitafutana, ikasogeleana mpaka ikamkuta Ana na mwili wake na mifupa yake yote. Mahali pengine nikawatania nikasema hata ile iliyobebwa na sisimizi, vile vipande vilirudishwa. Kwa nini? Kwa neno la kinabii la Ezekiel. Ninapenda hilo neno. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotamani ukione ni nini? Inapofika wakati wa Bwana kushughulika na jambo lisilokuwa na matumaini, hakuna kitakachoweza kushindikana. Angalia mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Kila kitu kimekamilika, ndani hakuna pumzi. Mungu amefanya, lakini bado muujiza haujakamilika. Unafanyaje ukifika hapo? Nadhani Ezekiel alibaki anashangaa, hajui nini cha kufanya. Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo. Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza akautumia upepo pia kuleta jeshi kubwa kwenye maisha yako. Anaweza akatumia vitu dhaifu, vitu vinyonge. Anaweza akatumia saa zingine na watu wasiofaa, wale usiowategemea kwamba wanaweza wakabeba msaada wa kimungu, wakasema neno likakuvusha ulipokwama. Mungu anatumia upepo. Anamwambia Ezekiel, usiutazame upepo kwa jicho la kawaida. Mimi Mungu ninaweza kugeuza visivyofaa, vile vilivyo vya kawaida, vikaleta matokeo makubwa. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Angalia, anasema utabirie upepo, mwanadamu, uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, uwapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Angalia mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Kiswahili cha ndani, nikatii kila ambacho Mungu ameniambia. Kuna mambo kwenye maisha ya kwako, ili uweze kuvuka inategemea sana kiwango chako cha utii. Utii kile ulichoambiwa. Mara nyingi kuna watu wengi tumekuwa wakaidi, na hasa tunapozungumza habari za neno la Mungu ni wachache sana wanaotii, wanaofanyia kazi kile wanachojifunza. Na saa nyingine hata tunavyoshauri hapa redioni, jamani, muwe mnazima redio. Utii, tunapozungumza utii ni kitu cha thamani na cha maana sana. Angalia hapa, Ezekiel alipotii, anasema upepo ukawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa kutoka kwenye mifupa mikavu isiyokuwa na matumaini, isiyokuwa na uhai. Mungu amemtumia Ezekiel aliyekuwa anajiona ni wa kawaida na hawezi kufanya chochote. Anasema wewe Bwana wajua. Amefufua vilivyokuwa viko katika mfumo wa mifupa mikavu, likawa jeshi kubwa. Wacha niseme neno hili, kwa Mungu yote yanawezekana. Kuna mtu hajanielewa, ninasema kwa Mungu yote yanawezekana. Piga piga kifua chako, semesha kifua chako ya kwamba kwa Mungu hata hili linawezekana. Sasa yako mambo kadhaa kwenye hiyo mistari 10 tuliyoisoma, nami ninatamani leo nikusogeze nayo kwa hatua fulani, ili angalau uweze kupata picha iliyoko huko ndani.
Ile mwanzoni nilifafanua hiyo misali peke yake. Sasa sikutamani kurudia tena kile nilichofafanua. Leo ninatamani nikupeleke hatua kwa hatua kwenye mambo yaliyoko kwenye hiyo misali 10. Namba 1, Ezekiel anazungushwa ama anatembezwa kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Tulia hiyo kona, ni ajenda ya kwanza. Ezekiel anazungushwa, anatembezwa kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Nini maana ya ajenda hii ya kwanza? Kuna wakati ama kuna majira utapitishwa kwenye nyakati ngumu, utapitishwa kwenye nyakati nzito zinazoumiza, zinazokatisha tamaa, zinazofananishwa na mifupa mikavu. Yesu mwenyewe alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini mahali pengine anasema, kama walifanya haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwenu mti mkavu? Alikuwa anatutahadharisha ya kwamba ziko nyakati ngumu za kupitia, ziko nyakati nzito, ziko nyakati za kukatisha tamaa. Tutapitishwa kama ambavyo Ezekiel anapitishwa kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Zipo, mtu asije akakutia moyo, mtu asije akakudanganya. Inawezekana leo unatembea, unaenda mahali unapotaka, unafanya maamuzi ya unachotaka, unakula chakula unachotaka, unafanya maamuzi na chochote unachokifanya. Ziko nyakati ngumu pia zinakuja. Na ndio maana kwenye Mhubiri 3 anasema kila jambo lina majira ya kwake. Unapoona ziko nyakati njema, mtukuze Mungu katika hizo, usemeshe moyo, ziko nyakati mbaya zinakuja. Unapopita kwenye nyakati mbaya, usife moyo kwenye hizo. Kwa nini? Hutafia hapo, ziko nyakati njema zinakuja. Sasa kwenye mtiririko wetu, Ezekieli anapitishwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Jambo la pili, anaposema bonde la mifupa mikavu, maana yake ni nini? Hizi ni nyakati ngumu, ni nyakati zinazovunja moyo, ni nyakati zinazokatisha tamaa, ni nyakati zisizokuwa na matumaini wala chembe ya uhai ndani yake. Daudi anaziita bonde la uvuli wa mauti. Nyakati ngumu zinazofananishwa na bonde la mifupa mikavu. Ndiko ambako Ezekiel anapitishwa, ndiko ambako Ezekiel anazungushwa, ndiko ambako Ezekiel anatembezwa kwenye nyakati, kwenye mazingira yanayofananishwa na nyakati hizo. Hilo ni jambo la pili. Kwa cha kwanza alizungushwa wapi? Kwenye bonde lenye mifupa mikavu sana. Jambo la tatu, angalia Mungu anamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Amempitisha kwenye mifupa yote. Nadhani Ezekiel alikuwa anaitazama namna ilivyokauka, namna ambavyo imevunjika vunjika, namna ilivyotawanyika, namna ilivyosambaa kwenye maeneo makubwa, bonde zima. Halafu anajiuliza moyoni, hivi nini, kwa nini Mungu ananipitisha huko? Kitu gani kinamfanya Mungu anipitishe huko? Mimi nilitegemea nipeleke kwenye mbuga za wanyama, kwenye vivutio vya utalii, ananipelekaje kwenye mifupa? Nilikwambia Mungu hana bahati mbaya. Lolote alifanyalo ana sababu, ana kusudi, ana kitu ambacho amekikusudia kufanya. Ndipo jambo la tatu anasema Mungu anamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa mikavu iliyokauka sana, isiyokuwa na dalili ya uhai, isiyofaa hata kwa lolote. Nilikuambia kipindi kilichopita, isiyofaa kama ingekuwa ni nyama ya mnyama anayeliwa, isiyofaa hata kuchemsha supu. Mungu anamuuliza, mifupa hii yaweza kuishi? Angalia jibu la Ezekiel. Ezekiel anasema, wewe Bwana wajua, wewe Bwana wajua, wewe Bwana wajua. Nikutahadharishe kitu mpenzi msikilizaji wangu, katika maisha ya kawaida epuka sana kubeba mambo magumu mwenyewe. Swali analoulizwa Ezekiel lilikuwa ni jambo zito, gumu kuzidi akili ya kwake. Na ndo maana mwisho wa siku anapoulizwa haoni kama kwamba kwake inawezekana. Na ndo maana analirudishia mpira kwa Mungu mwenyewe, anaambia no, mimi siwezi. Wewe Bwana ndiwe unayejua, unafahamu nini kinaweza kikatendeka kwenye hili. Sasa angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 7. Oh, Mungu wangu ni mwema. Kuna kitu natamani ukione kwenye hiyo kona. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 7.
Ninasikia ndani yangu kitu cha tofauti sana. Hebu nipe nafasi ya kusikiliza. Waraka wa kwanza 5:7 anasema, nataka nianzie mstari wa 6, lakini nataka mstari wa 7 ndio uzingatie. Anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Angalia sasa mstari wa 7 niliokuwa natamani uone. Huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Unapokutana na mazingira magumu kama mifupa mikavu, usitake kupambana kufanya. Mtwishe yeye fadhaa zako. Mtwishe yeye hiyo jukumu lako, hilo jambo lako. Mtwishe yeye hiyo shida yako. Mtwishe yeye huo mkwamo wako. Anasema mtwishe mkimtwisha fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Ngoja nikupeleke kwenye tafsiri ya Biblia, Biblia tafsiri ya neno. Ninapenda sana kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa ninaviona vya ziada, huwa huyu ndugu anaviweka vizuri kwenye Kiswahili cha tafsiri ya neno. Waraka huo huo wa kwanza wa Petro 5:7. Waraka wa kwanza 5 mstari wa 7. Anasemaje? Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Nikupe kitu kingine. Twende kwenye Kiswahili cha kisasa. Biblia kwenye Kiswahili cha kisasa. Ukitaka kupata tafsiri ya ndani ya jambo, jifunze kusoma matoleo tofauti. Itakusaidia kupata picha kubwa ya hicho unachokisoma. Waraka wa kwanza 5:7. Anasemaje? 5:7. Mwekeeni matatizo yenu, anasema yenu yote. Mwekeeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Umeona hicho Kiswahili cha kisasa kinachozungumza? Ndio maana Ezekiel anapoulizwa anaambia Bwana, wewe wajua. Hili liko nje ya uwezo wangu. Hili liko nje ya nafasi ya kwangu. Sijakwambia usiende hospitali. Utakuwa unakosea. Sijakwambia usifanye kazi, lakini kuna mambo yaliyo nje ya uwezo hata wa kiwango cha kidaktari. Mtwishe, mkabidhi. Kwenye Kiswahili cha kisasa anasema mwekeeni yeye fadhaa zenu, shida zenu zote. Kwa nini? Anasema kwa kuwa yeye, maana yeye anawatunzeni. Sio tu anashughulika, anawatunza na kuhakikisha kwamba mko salama. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mtwisheni na mkabidhini yeye fadhaa ama shida zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha, anayajua, anayaweza mambo yenu, mambo yetu yote. Kwa nini? Yeye ndiye anayeshughulika na kututunza kwenye maisha ya kwetu. Kumbuka, hata kama wewe ukiamua kuyabeba huwezi. Kuna mambo ukiamua kuyawaza huna majibu. Hata kama ukiamua kupambana nayo hujui hatima yake itakuwa ni nini, kwani akili yako imefika mwisho. Na ndio maana nasema mtwishe, mkabidhini, mwachieni yeye ili aweze kutenda. Imefika mahali ndoa yako inapita mahali pagumu kuliko maelezo, mtuishe yeye. Watoto wako wamebadilika, wamekuwa mwiba kwenye maisha yako, mtuishe yeye. Ofisini mambo hayaeleweki wala hayasomeki, mtuishe yeye. Umemaliza chuo bado hujaajiriwa, una miaka kadhaa mtaani upo umesota kiasi ambacho umechoka, mtuishe yeye. Mimba zimekuwa zikiharibika mara kwa mara, mtuishe yeye. Imetokea ugonjwa ulio nao, madaktari wamenyosha mikono ya kwamba sasa basi, mtuishe yeye. Kwa nini? Yeye anashughulika sana na mambo yetu. Yeye ndiye anayetutunza. Yeye ndiye anayetujua kuliko tunavyojijua sisi. Anasema yu karibu nasi kuliko hata mavazi yetu. Anatujua vizuri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri, semesha, iambie mifupa mikavu ili iwe jeshi. Unajua, hii ilinishangaza sana. Yaani wakati Ezekiel anamwambia Mungu, wewe Bwana wajua, Mungu na yeye anasema no, sio ajenda ya mimi kujua. Ezekiel, ndani yako nimewekeza uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Tabiria hiyo mifupa.
Usiseme huwezi, usiseme hujui. Ndani yako nimekushikamanisha na kitu cha maana na kikubwa kuliko maelezo. Tafsiri yake ni nini? Maana yake ndani ya Ezekiel Mungu aliwekeza nguvu ya kimamlaka kiwango ambacho hakitamkiki, kisichoelezeka. Bahati mbaya, Ezekiel kama miongoni mwa waumini wengi hakutambua na hakuthamini hilo. Hakujua ya kwamba ndani yake amebeba kitu cha maana sana. Unisikilize hili litakusaidia. Unisikilize hili litakusaidia. Maneno ya kinywa chako yana nguvu kubwa kuliko unavyodhania. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana, unajitamkiaje ama unaruhusu nani akutamkie nini. Maneno yana nguvu kubwa sana. Unisikilize sasa vizuri. Ukinielewa hapa utakuwa umevuka mahali pakubwa. Ningekwambia kwa tafsiri nyingine, nabii mkubwa katika maisha yako na wa kwanza na wa kuaminika kuliko wote ni wewe. Nilijua hapo naanza kumtaja yule, ni wewe. Narudia tena, kama maneno yana nguvu kubwa kiasi hicho ambacho Mungu anaamini kwa kinywa cha maneno ya Ezekiel, mifupa itakuwa jeshi. Narudia tena, nabii mkubwa, nabii wa kwanza na wa kuaminika na wa kweli juu ya maisha yako ni wewe. Narudia tena kusema ni wewe. Na ndio maana ukiamka asubuhi kitandani, kabla ya kufanya vitu vyote, baada ya sala yako na Mungu wako, jifunze kujitamkia maneno haya: mimi ninaweza, mimi ni mshindi, mimi ni wa viwango vya juu, mimi ni mbarikiwa. Taja maneno mazuri mazuri kwa ajili yako, ili kama ikitokea kuna mtu anakutaja baadaye, vyema tumtukuze Mungu. Lakini usije ukategemea watu waje wakutamkie maneno mema. Binadamu anabaki kuwa mwanadamu tu. Hata ukifanya wema anasema anajigonga. Binadamu bwana. Kwa hiyo usije ukaishi kwa kutegemea maneno kutoka kwa wanadamu. Akina dada, Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Usisubirie mtu akwambie wewe ni mrembo, jitamkie mwenyewe. Usisubiri mtu akutamkie ya kwamba wewe anakupenda, jitamkie mwenyewe kwanza kwamba ninajipenda mwenyewe. Ili ikitokea kuna mtu ametamka hilo neno, liwe ni nyongeza katika kila ambacho umejitabiria wewe mwenyewe. Narudia tena. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, katika mazingira yoyote, jitabirie, jisemee, jitamkie maneno mema, makubwa na mazuri, bila kujali unapitia kwenye mazingira gani. Jitamkie mwenyewe. Watoto wako wameambiwa shuleni wameshindikana, watabirie mema. Mtoto wako amegeuka amekuwa kibaka, mtabirie mema. Inawezekana ndoa yako inapita mahali pabaya, itabirie mema. Ofisi yako unaona kabisa inaenda kwa kusuasua, itabirie mema. Kadiri unavyotamka, na kwa kuwa tumejifunza ndani ya maneno kuna nguvu, uwe na uhakika hiyo nguvu iliyoko kwenye maneno inaenda kuzalisha kitu sawa sawa na ulivyotamka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Angalia, epuka sana kwenye maisha. Narudia tena, epuka sana kwenye maisha kujitamkia maneno mabaya, mabovu na magumu. Hata kama ukifungua macho mazingira yanakuambia hivyo, jitabirie tofauti. Unapotamka kile unachokiamini, ukaamini kile ulichokitamka, subiri kupokea ulichokitamka. Narudia hiyo sentence. Unapotamka kile unachokiamini na ukaamini kile ulichokitamka, subiri kupokea kile ulichokitamka. Kwa nini? Maneno yana nguvu. Epuka kujitamkia maneno mabaya, magumu na mazito, yakizalisha kitu kitakuumiza kwenye maisha ya kwako. Mungu abariki neno lake. Narudia tena, namba yetu ya sadaka ni ile 0757 220 220. Tunaposema sadaka yako ili tuweze kukufikia, maana yake kuna gharama. Ninajua kuna ile sentensi inayosema injili ni bure. Ni kweli kabisa. Hakuna anayeweza kulipa wale wanaotumika kwenye madhabahu. Lakini miundombinu inayotumika kukufikishia injili hatuna budi kuilipia.
Nilikwambia hatuwezi tukaenda TANESCO tukaambia sisi tunahubiri Injili. Watakwambia tunahitaji bili ya umeme ilipwe. Ilipwe. Wafanyakazi wanaofanya kazi mahali hapa wanahitaji kulipwa. Lakini pia wale watu ambao wanashughulika na habari za hii mitambo TCRA wanahitaji gharama za kwao. Kwa kuna gharama nyingi ambazo hizo gharama tusipotoa sadaka zetu watumishi tutafurahia na kubarikiwa, lakini tunaweza tukafika mahali tukakwama. Na sisi hatutamani tufike mahali pa kukwama. Kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako, kitume kama sadaka yako kwenye namba 0757 220 220. Niliwahi kukwambia mahali palipo na ibada pana sadaka, na mahali palipo na sadaka pana ibada. Usije ukaendelea kufurahia na kusema nimebarikiwa sana na neno, nimebarikiwa sana na ibada ya leo, wakati kwa kweli hutoi sadaka. Unapunguza hadhi na thamani ya ibada yako kimbingu. Kwa hiyo sadaka yako inatengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho kukamilisha tendo lako la kiibada, ya kwamba kilichofanyika mahali hapa ni ibada, na uwe na uhakika Mungu atashughulika na mahitaji yako pia. Kwa hiyo tuma namba yako, sadaka yako kwenye namba yetu ya 0757 220 220. Mungu wa mbinguni awabariki sana.